Atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kukiri kwamba waheshimiwa wabunge wanachochangia ni kweli kuna changamoto ambayo zipo katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, na changamoto hizi Mheshimiwa Spika za barabara zimesababishwa na mvua kubwa za El Nino ambazo zimeendelea kunyesha hapa nchini kwetu. Lakini pamoja na changamoto hizo Mheshimiwa Spika, bado kuna jitihada kubwa sana ambayo zimefanywa na serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka wa fedha Mheshimiwa Spika wa 22/23, taasisi yetu ya TARURA ilikuwa ina bajeti ya emergency ya bilioni 10 tu. Lakini katika mwaka wa fedha wa 23/24 huu tuliopo sasa Mheshimiwa Spika, TARURA iliidhinishiwa bajeti ya bilioni 21 kwa ajili ya dharura, na tayari fedha hiyo yote ya dharura Wizara ya Fedha imekwisha ileta kwa taasisi yetu ya TARURA na imeshatumika Mheshimiwa Spika. Lakini kwa sababu ya mvua hizi zinazoendelea, mwezi Disemba Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa alielekeza taasisi yetu ya TARURA kuweza kufanya tathmini ya kina ya kuona athari ambayo imepatikana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Katika tathmini ile Mheshimiwa Spika, ilionekana taasisi yetu ya TARURA inahitaji bilioni 65 ili kuweza kuendelea kutengeneza barabara zetu ziweze kupitika wakati wote, hasa katika kipindi hichi ambacho mvua zinaendelea. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba isingekuwa kazi nzuri inayofanywa na TARURA katika miaka ya nyuma toka ianzishwe taasisi hii mwaka 2017, mvua hizi zinazoendelea hali ingekuwa mbaya zaidi. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na taasisi yetu ya TARURA na ni kazi kubwa ambayo serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuja kuiongezea nguvu TARURA. TARURA peke yake Mheshimiwa Spika ilikuwa inapokea bilioni 226 tu kwenye bajeti yake. Lakini kutokea aingie madarakani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliiongezea TARURA hii bajeti ya bilioni 810 ambayo ndo sasa tunaitekeleza. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza mpaka kufikia Disemba, kama taarifa ya kamati ya bunge ya TAMISEMI ilivyowasilishwa hapa na mwenyekiti Londo, ilikuwa kweli bajeti ilikuwa bado fedha nyingi haijafika. Lakini mpaka hapa naposimama mbele ya bunge lako tukufu, zaidi ya bilioni 309 Mheshimiwa Spika imekwisha pokelewa kutoka kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha. Na ni jana tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameelekeza bilioni 30 iweze kuletwa haraka TARURA kwa ajili ya kuweza kutekeleza na kutatua changamoto ambazo waheshimiwa wabunge wengi humu ndani wamezizungumza. Ni watoe mashaka, serikali hii iko kazini na barabara hizi Mheshimiwa Spika zitatengenezwa. Lakini mwisho kabisa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameshatoa maelekezo baada ya kukaa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ile bilioni 350 ya nyongeza kutoka kwenye ile 810 iliyopitishwa na Bunge iweze kuanza kutumika na kazi hizo zitangazwe. Yuko hapa atakuja kuzungumza yeye. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tunakiri changamoto iliyopo, lakini changamoto hizi zinaenda kutatuliwa mara moja, na mtaona magreda, mtaona ardhi ikichimbwa katika majimbo yenu kwa maelekezo ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika, nimalizie, nimtoe mashaka Mheshimiwa Mtemvu na wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam. DMDP2 tarehe 19 inaenda kuwa signed, ambapo ni zaidi ya bilioni 850 kwa ajili ya kutengeneza barabara na miundombinu mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa Mama Kilave Temeke, kwa Chaurembo, kwa Mheshimiwa Jerry Silaa, ukienda kwa Profesa Mkumbo na wengineo wote, barabara hizi zinaenda kutengenezwa.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri,
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie hapo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani utakumbuka tulipata mwongozo hapa nadhani wiki ile nyingine, baada ya wabunge wengi kuuliza maswali, alafu ukataja wawili watatu, ukataja na kiasi cha pesa. Saizi tena umejibu yote ukarejea Dar es Salaam umeanza kumtaja mmoja mmoja na miradi iliyopo na pesa itakayopelekwa. Hapa wamezungumza wabunge wengi sana na wenyewe wangependa kusikia kwenye maeneo yao ni pesa gani inakwenda. Sasa Sasa nakupa wewe mwenyewe si hapo, kwa sababu wabunge waliozungumza ni wengi, na kwa kweli hapa makaratasi ninayo mengi ya wabunge ambao waliomba kuzungumza, imebidi ni wakati. Wewe watoe wasiwasi wa Tanzania wote, sio Dar es Salaam pekee, kwa sababu ukiwataja wao na pesa uliowatengea, tutataka utaje Mbeya mkoa mzima umetenga ngapi, na utaje na majimbo yetu kama unavyowataja watu wa Dar es Salaam.
Sawa.
Kwa hiyo tutoe hofu wa Tanzania wote, tunahitaji hizo pesa hizo ulizozitaja, sio Dar es Salaam peke yao.
Mheshimiwa Spika, nikutoe hofu wewe pamoja na wabunge wote na Watanzania kwa ujumla. Serikali hii ya awamu ya sita imewekeza fedha nyingi katika miundombinu ya barabara za mijini na vijijini. Na ndio maana narejea nilizungumza hapa Mheshimiwa Spika kwamba TARURA ilikuwa inapokea bilioni 226 tu na sasa bajeti imekwenda bilioni 810. Na hivi tunavyozungumza 350. Mheshimiwa Waziri wa Fedha kashatoa ruhusa kazi zitangazwe nchi nzima.
Hiyo imeshaeleweka mheshimiwa, tulitaka tu utuambie na majimbo mengine.
Mheshimiwa Spika.
Ukiwataja Dar es Salaam na mikoa mingine pia inahitaji kutajwa, ndio hoja iliyoko hapa.
Mheshimiwa Spika,
Kwa hiyo kwa kuwa wewe umeshawataja Dar na umeshataja kwa ujumla, nilitaka uliweke sawa, kwa sababu la sivyo utaombewa mwongozo mwingine tena hapa.
ndio. Mheshimiwa Spika, kwa Dar es Salaam mradi wa DMDP ni mradi mahususi kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam.
Haya, Morogoro
Morogoro katika fedha hizi za bajeti ambazo nazitaja Mheshimiwa, ambazo na wenyewe kuna mradi wa tactic ambao upo kwenye majiji, manispaa, kuna halmashauri za miji na kadhalika Mheshimiwa Spika.
ambazo ni ngapi Mheshimiwa Naibu Waziri? Haya, unaulizwa Songwe,
Mheshimiwa, kote nchi nzima
Manyara,
ya
Morogoro vijijini.
haya mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Spika, fedha kwa ujumla ni bajeti ya TARURA ya bilioni 810 ambayo itakwenda maeneo
Ifakara.
Kagera, Kagera, Ngara.
yote nchini, lakini kuna nyongeza ya bilioni 350 ambayo wana Mbeya na mikoa mingine yote ambayo nawasikia waheshimiwa wabunge wanahitaja.
Mtwara. Mtwara mjini, Mtwara mjini hujataja wewe.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unaona kuna taarifa hapo inataka kuletwa.
Taarifa.
Ni hivi, sijaelewa ni wapi ambapo sijaeleweka. Kwa kuwa wabunge waliochangia ni wengi na wote wana mahitaji katika maeneo yao, ukichagua wewe wa kuwataja wengine ukawaacha, wote wanaohitaji na wanataka wananchi wao wasikie kwamba ni pesa ngapi zimewekwa. Maadamu wewe umeamua kutaja mkoa mmoja, nilikuwa na kuweka sawa, kwa sababu la sivyo utaombewa tena miongozo humu ndani. Ukishasema pesa imetengwa kwa ajili ya, pesa imetengwa kwa ajili ya wote. Ukitaka kutaja DMDP basi taja miradi yote iliyoko nchi hii ambayo inaenda kutengeneza huko, kwa sababu wengine sasa hapa si unaona, hata mimi nimemuuliza mbunge wa Kibamba, naona shida kama wa Morogoro vijijini. Sasa na wewe tena ukaenda huko huko. Wananchi wote wana haki sawa na mgao lazima na wao wapatiwe. Asante sana.